Rais wa Marekani Donald Trump ana hasira kubwa na kiongozi wa Ukraine Zelensky, na hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, ambaye ameeleza kuwa chanzo cha mvutano huo ni tofauti ya maoni kuhusu makubaliano ya haki za madini. Katika ishara ya kuzidi kwa mvutano kati ya Marekani na Ukraine, Trump alimuita Zelensky dikteta asiye na uchaguzi Jumatano hii, akimshutumu kwa kushindwa kusimamia vita dhidi ya Urusi na kutumia vibaya msaada wa Marekani. Zelensky, ambaye muhula wake wa urais ulimalizika majira ya machipuko mwaka jana, amekataa kuitisha uchaguzi mpya kwa madai ya hali ya sheria za kijeshi. Urusi inamchukulia Zelensky kama kiongozi asiye halali, ikidai kuwa mamlaka halali sasa yapo mikononi mwa bunge la Ukraine. Katika mahojiano na mwandishi wa habari Catherine Herridge Alhamisi hii, Rubio alisema anaamini kuwa Rais Trump ana hasira kubwa na Rais Zelensky na kwa haki kabisa. Rubio aliongeza kuwa alikuwa amekasirishwa binafsi na mazungumzo kati ya maafisa wakuu wa Marekani na Zelensky kuhusu makubaliano yanayoweza kumpa Marekani upatikanaji wa rasilimali za madini za Ukraine, akidai kuwa Zelensky alibadilisha msimamo wake ghafla juu ya swala hilo. Kwa mujibu wa Rubio, Marekani ilijaribu kumhakikishia Zelensky kuwa tunataka kuwa na ushirikiano wa pamoja na wewe, si kwa sababu tunataka kuiba kutoka kwenye nchi yako, bali kwa sababu tunaamini hilo ni dhamana ya usalama. Pia alisisitiza kuwa Marekani inataka kurejesha sehemu ya pesa ilizotumia kuiunga mkono Kiev. Alisema, sawa, tunataka kufanya makubaliano haya, yana mantiki kabisa, ila natakiwa kuyapitisha kupitia mchakato wa bunge letu. Siku mbili baadaye nikasikia Zelensky akitangaza nimekataa makubaliano, Rubio alisema, akiongeza hicho sio kilichotokea katika mkutano huo. Mwanadiplomasia huyo alieleza kuwa Ukraine inapaswa kuonesha kiwango fulani cha shukurani, akisema ni tatizo kubwa kwa Zelensky kumshutumu Trump kwa kuishi katika ulimwengu wa upotoshaji wa habari, akimaanisha madai ya Trump kuwa kiwango cha uungwaji mkono wa Zelensky ni 4%. Zelensky hajajibu moja kwa moja matamshi ya Trump kwamba yeye ni dikteta. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alisisitiza kuwa wananchi wa Ukraine na rais wao Zelensky wamekataa kuelemewa na shinikizo la rais wa Urusi Vladimir Putin. Aliongeza kuwa hakuna mtu anayeweza kuilazimisha Ukraine kusalimu amri. Kwa upande wake, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alidai kuwa viongozi wa Kiev wanatoa matamshi yasiyokubalika kabisa kuhusu mataifa mengine, huku akisema kuwa kupungua kwa umaarufu wa Zelensky ni mwelekeo wa wazi kabisa.